SIWEZI KUWA KIMAPENZI NA HARMONIZE NA MPENZI WANGU ni maneno ya Malaika Cute, ambapo ameweza kuweka sawa zile tetesi na stori ambazo zilikuwa zinavuma mtandaoni kwamba yeye na Harmonize ni wapenzi, huku wakiwa wanaonekana sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja na kudai kwamba pengine wawili hao wameingia kwenye penzi zito. Kwa mjibu wa Malaika Cute, anadai kwamba siwezi kuwa na mahusiano na Harmonize, nina mpenzi wangu na anamjua. Ni maneno ya Malaika akiwa anamaanisha kwamba katika huyo mpenzi aliye naye yeye, basi Harmonize pia anamfahamu. Hizi ni stori ambazo zimeweza kuvuma sana au kutrend siku za hivi karibuni kutokana na wawili hao kuonekana sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja, lakini wakiwa wana dalili zote na kuonekana kwenye mahaba mazito. Lakini safari hii Malaika Cute ameweza kukanusha stori zozote ambazo zilikuwa zinavumishwa na watu pengine walikuwa wanaanza kutokana na picha ambazo zilikuwa zinaonekana kwa kudai kwamba yeye hawezi kuingia kwenye mapenzi na Harmonize kwa kuwa kwa sasa yeye yupo na mpenzi wake mwingine ambaye hata Harmonize mwenyewe anamfahamu, hivyo itakuwa ni vigumu sana kuweza kuingia kwenye mapenzi na Harmonize wakati ana mpenzi wake ambaye anampenda na Harmonize mwenyewe anamfahamu. Ila alichokuwa anakifanya ni kuweza kumpa tu support ya Harmonize kwa kuwa yeye anapenda sana mziki wa Harmonize, hivyo alitaka ampe tu support, sio kwamba wapo kwenye mapenzi au wanataka kuingia kwenye mapenzi. Aliweza kuzungumza Malaika, ambapo Malaika na Harmonize waliweza kuingia kwenye vichwa vya habari vya kwenye mitandao tofauti tofauti baada ya wawili hao kuonekana wakiwa tofauti tofauti, huku wakiwa wanaonyesha zile dalili zote za kuwa ni wapenzi, huku wakiwa wanafanya vitu vya kimahaba ikiwemo kunyanyuana, lakini pia kuonekana wakiwa wanakisi, na ndipo ambapo waliweza watu kudai kwamba pengine wawili hawa wapo kwenye mahaba mazito. Lakini safari hii Malaika Cute ameweza kukana kwa kudai kwamba yeye hawezi kuingia kwenye mapenzi na Harmonize kwa kuwa ana mpenzi wake ambaye hata Harmonize mwenyewe anamfahamu. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.